Ya, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya leo ambayo Mungu ametuwezesha tumeweza kufanya salama na tumeweza kuwa na ibada nzuri kabisa, na kama unavyoona wamama wamependeza vizuri kabisa, na tunamwona mzee wa kanisa Beatrice. Biti, unasemaje kwa ibada ya leo, umeionaje?
Nimebarikiwa sana, ibada leo ni nzuri.
Lakini tunaye mama Bresi Gile, huyu ndio cha ubishi kabisa kwa hapa kanisani. Gile, unasemaje kwa ibada ya leo?
Namshukuru Mungu kwa kufanya tufanikishe.
Na unamwambiaje mme wako Matias akiiona klipu hii akiwa Morogoro, aokoke au?
Namwambia azidi kumpenda Mungu na kukubalika.
Namwambia unampenda ili akuone
Nampenda.
au humpendi? Na tunaomba kusikia neno kutoka kwa mzee wetu mshauri wa kanisa. Huyo ni mchungaji anayekuja mwaka huu kwa kasi, na tunaamini kwamba kanisa lake litakuwa ni hili, atakuwa msaidizi. Akipata wito mkubwa tunamhamishia Dar es Salaam. Tunaomba naye kusikia neno. Umejisikiaje kuwepo ibadani leo?
Amina. Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa ibada ya leo. Ibada ilikuwa nzuri, tumeuona uwepo wa Mungu, tumeziona nguvu za Mungu, tumeona tukibarikiwa. Kwa kweli ibada ilikuwa ni nzuri, tunamshukuru Mungu sana.
Na utuambie kwa nini Arafa aliwahi kutoka kanisani bila taarifa?
Arafa alitoka mapema kwa sababu aenda kumwandalia dogi chakula, alikuwa anasinzia nje na mimi.
Na kwa nini Semeni hajaja kanisani? Semeni.
Naomba tumuombee wote Semeni kwa ujumla, kwa sababu Semeni kama anavyoeleweka hajaokoka bado. Tumuombee ili aokoke.
Amen. Na tuna mama mchungaji pale amebeba mkoba, hauna hela, mkoba mkubwa ila hauna kitu. Tunaomba kusikia neno, anawasalimia ndugu zake waliopo Iringa na ndugu zake waliopo Mwatasi pale, Mwatasi Ibwange Mgogo Trans. Naamini Ngosui ananisikiliza na mama ananisikiliza na wote mnanisikiliza hapo. Hebu tumsikilize.
Karibuni Ilala, kwa Yesu kuna raha sana.
Na unaweza kumwona mtoto wake Moze pale anaendelea kukua, tumemtafutia shule, kwa hiyo anaanza mwezi wa pili na nywele kipilipili kama za babu yake. Mungu awabariki, tunawatakia amani ya Bwana.